Hello.
Hello, habari gani bwana David?
Mzuri sana Gidi.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu kabla uendelee.
Sasa ilikuwa on Sunday last week, eh? Mother in law alinipigia simu akaniambia anahitaji msichana wake aende amsaidie kwa kazi ya kupigia watu wakulima kwa shamba chai, na nikapea msichana fare, nikampandisha boda akaenda nyumbani kwao on Sunday saa 8, na ikawa itanarudi on Monday. Fikia masaa 10 akaniambia eti anakuja anakuja, mpaka nikamtumia tena fare. Kurudi kwa nyumba jioni, nimenunua mboga, unga pia nimetafuta kiasi, nikijua naenda kupikiwa chakula nikule. Bwana Gidi, kufika kwa nyumba bibi hajarudi.
Nyama haikukuwa hapo.
Nyama nilikuwa nayo.
Okay, na hadi wale hajarudi.
E, hadi wa leo hajarudi, ingawaje alikuwa ameniambia jana eti anaweza rudi leo.
Alikwambia anaweza rudi leo. Na saa hii ni saa ngapi? Saa 2. Kuna dalili kwamba asharudi?
Saini amenipigia tu asubuhi simu akasema kukurudi tu haina shida, lakini hajaingia bado. Na unajua bwana Mulee alikuwa anataka kunisaidia kuanzia Friday.
Haya, basi shikilia hapo kidogo. Tumpigie simu mke wako na tuone kama ataweza kurudi. Halo Bentina.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Na ni kwa sababu mzee ametulilia hapa Radio Jambo, anasema ulienda nyumbani na hadi wa leo hujaweza kurudi.
Unajua mtu kukutusinga ati malaya na unakaa na yeye kwa nyumba ni kitu ingine mbaya sana. Hiyo kitu haikunifurahisha juu ni mara mingi ananifanyanga vituko hadi akanipiga, lakini mimi nimevumilia tu hapo hivyo.
Kwa hivyo baada ya hapo ndio wewe ukaamua utulie hapo nyumbani kwanza, eh?
Eh.
Okay, haya ndugu yangu bwana Juma.
Yes sir.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia bwana Gidi, naomba tu anisamee, ilikuwa juu ya hasira Gidi.
Haya, muongeleshe basi, yuko kwa line. Muombe msamaha.
Ala Mamberia,
Yes.
nakuomba mke wangu rudi chini, najua hasira ni hasara maidia. Naomba tu urudi chini vile ulikuwa umesema unarudi leo, rudi tuendelee na maisha. Mimi sitakufanyia hivyo tena, hata kama nikukuchapa maidia, nilisema I will never repeat it again.
Unajua shida yako wewe huwa unasemanga tu hivyo mara mingi, huwa unaongea unaombanga hivyo msamaha mpaka unakuja nyumbani unaomba msamaha, wakati narudi inakuwa
Rudi. Mara hii nimeongea mpaka na Gidi, Wakenya wengi wananisikia, hakuna siku hata moja nitarudia.
We usitumie jina yangu vibaya bwana. We jitetee peke yako. Wacha kutumia jina yangu. Ni wapi imeandikwa
Ukiona Gidi mpaka kesi imekufikia sasa hapo, hii ndio inakuanga kama high court.
wapi imeandikwa ati ukiongea na Gidi hutamchapa tena?
Hakuna pahali pengine tena nitapeleka hii kesi. Ndio maana nasema mbele ya Gidi na Ghost, I will never repeat the mistake that I did again.
unaona Gidi,
Hebu sema Bentita.
hiyo msamaha huwa anaombanga mara mingi juu hata amekuja mpaka kwa wazazi wangu. Kuna wakati alikuwa anataka kuchoma manguo zangu, akakuja mpaka nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, akaongea akasema hata wahi rudia, akasema kama hata makosa ikitokea atakuwa anapigia wazazi wangu simu aongee nao, lakini huwa
David, eh?
Yes sir.
Usitumie ujanja eti ndio mke wako arudi. Lazima ikiwa kuna inaitwa pertinent issues, eh? Lazima mumalize. Usilete kesi hapa Radio Jambo kidhani eti sasa mke wako atafurahi tu. Vile nasikia una joke joke hapo unasema ati Gidi ni high court nini nini. Wacha mchezo bwana.
alafu tena kile kitu ingine huwa ananichukua ni kama mimi nimempendea pesa yake. Juu kama umekuja nyumbani anakwambia oh, nimepata pesa, anataka urudi tufanyie kitu fulani.
Oh.
Mimi namuuliza kwani mimi nilikupenda juu ya pesa ndo unanitesanga juu ya pesa?
Oh, anakuentice na pesa, anasema ameangukia deal.
Ni kama nafikiria mimi nimempenda juu ya pesa.
Ati kameivana, njoo. Njoo tuweke mikakati. Kumbe hivyo ndio ana entice mke arudi.
Eh, hivyo ndio venye anakuanga, anakwambia oh, nimerekebisha rudi nyumbani. Oh, nimepata pesa sijui ya kufanya nini. Mpaka hata mtu wako aukaa akigonjeka kama akikufa, mpaka umuombe tu ruhusa. Tena kitambo toke kwa nyumba kama mmegombana tu kwa nyumba. Huwezi kaa hata na jirani ampige tu story venye watu wanga wanakaa na majirani.
David,
Yes sir.
inaonekana unamulikwa sana ndugu yangu, eh?
Unaona bwana Gidi, Naomba tu tafadhali, samahani tu tafadhali. As in, unaona hii mambo na wewe msichana kwenda kwao, yaani ni kitu yenye ndio nilioa karibu. Lakini sasa msichana wiki haijapita anaenda nyumbani, wiki haijapita anaenda nyumbani, na akifika huko kurudi inakuwa shida. Sasa ndio inafikanga wakati nikipiga simu unaona nachanganyikiwa na vitu kama hizo.
Ngoja, inategemea vile umekosea mtu, eh? Ikiwa ikiwa ni ikiwa ni
Sasa unaona Gidi, kama hii before imani ianze kunini, hakuna jambo lenye nilikuwa nimekosea huyu mwanadada hata kidogo.
Mambo ya kupiga mwanamke umempiga.
Hakuna. Hii alasa hatukuwa tumesosana kwa vyovyote vile alikuwa ameenda kusaidia mama kazi.
Matusi, matusi ambazo ni mbaya, matusi ambazo ni mbaya.
Hii tulianza kukorofishana baada ya kuona hajarudi hiyo siku, ndo tukaanza kuongea na yeye hivyo.
Okay, wacha niulize nani Bentina. Bentina,
Eh?
wewe msimamo wako ni gani? Ulikuwa umepanga kurudi ama mnataka muongee kwanza ama unasemaje?
Ilikuanga kuja jana tutengeneze maneno alafu nirudi, lakini tuliongea na jomba yake akaniambia nirudi leo. But mimi ninaona roho yangu bado ni ngumu, maybe nirudi mpaka Sunday.
Mpaka Sunday, eh?
Eh.
Na hii mambo ya kuongea na wazazi, wazazi wanajua, wazazi wanajua.
Wazazi wanajua, lakini yeye kama ni baba yangu uanga mkikosana, baba yangu haishi nyumbani, anaishi Nairobi. Mkikosana na yeye anatangulia kutumia dadi pesa na anampigia simu anamuelezea makosa.
Yaani anakukosea alafu anarushia baba kakitu M-Pesa.
Yeah.
So by the time wewe unamshtaki baba ako upande wake.
Baba anakuwa upande wake. Sasa yeye anakulazimisha tu toka uende, toka uende. Na ukimwambia baba, pia mimi niko tuna shida zenye huwa napitia. Mtu huwezi kuwa ukae nyumbani kwenu kama hakuna shida yenye huwa unapitia. Changamoto zenye napitia ni mingi.
Okay, iko hivi Bwana David Juma.
Yes sir.
Mimi sitaki kuharakisha Bentina arudi, lakini ningeomba kama inawezekana uende kwao aongee na aseme kila kitu ambaye imekuwa ikimuuma, alafu muone vile mnaweza rekebisha. Lakini si umesikia vile anasema roho yake bado ni ngumu.
Hiyo kitu ndio yenye mandugu zangu wamekataa, juu alinipiga kama mandugu zangu wako kwa nyumba. Sasa walikataza kitu ati ananiitanga kama tumekosana tunaenda kutengenezea kwao maneno. Juu tena nitaenda tena wanipige.
Hakuna mtu mwenye atamchapa Gidi. Nasema ni mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwenye atamchapa. Nilikuwa naomba tu vile tulikuwa tumeelewana kutengeneza maneno leo, akuje tuongee na hii maneno iishe, sababu sisi wenyewe ndio tunapoteza Gidi.
Unajua sisi kazi yetu sio kulazimisha mtu, sisi tunawapatia nafasi muongee. Kwa hivyo wacha nimuulize tena Bentina.
Yes.
Unataka kwenda msuluhishe mambo kwao ama unataka aje kwenyu?
Siwezi enda kusuluhisha kwao maneno juu mandugu zangu wakinigeukia pia anakuanga upande wake.
Okay.
Sasa kama atataka tu maneno tusuluhishe, maybe akuje nyumbani.
Akuje nyumbani kwenu.
Lakini Kumsamehe naweza msamehe, lakini roho yangu bado ni ngumu.
By the way David, mimi nakubaliana na huyu mwanadada because yeye ndiye anajua uchungu ambao anapitia, sio wazazi na sio watu wa kwao.
Yes.
Na ni muhimu sana wewe uende kwa neutral ground ama kwao ili atoboe yote. Hapo kwenyu labda hata kuwa na ile freedom ama ile uhuru wa kuweza kuzungumza. Enda kwao huko kwao na anajua atazungumza akiwa kwao na aseme yote, kisha baadaye muweze kuelewana. Hiyo itakuwa sawa.
Asante Bwana Gidi.
Okay. Haya, mwambie mke wako maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Mama Bere,
Yes.
nakuomba tafadhali mke wangu. Najua hapo penye huko kwa sasa unaongea kwa hasira. Nakumbuka Mswahili hakuwa mjinga mwenye alisema hasira ni hasara, mke wangu. Rudisha roho yako chini. Vile tulikuwa tumeelewana jana. Unakumbuka sasa itakuwa ni kitu kama sijui kwa ulisema unakuja Jumapili mke wangu. Jumapili ndio hiyo imepita.
Ilibidi tu niseme hivyo juu
Ukasema Jumatatu. Jumatatu ndio hii tena unaahirisha.
sana.
Ha?
Kama uliongea tu ukijua tumeachana. Huko ongea ukijua tena utataka nirudi.
Sawa, hivyo ndio nilikuwa naomba urudi tusuluhishe maneno tuendelee na maisha. Hayo tu.
Haya, Bentina, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwa